Mimi kwanza nizungumzie kwanza ila kauli hizi ambazo unazisema, ambazo unachukua matamshi ya kwangu unakwenda unachukua matamshi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais nafasi yake ni taasisi, na Watanzania tunamheshimu sana. Na kwa hiyo jambo lolote linalofanyika ambalo linachukua sauti yangu likachanganya na sauti ya rais pale, alafu kaonekana kwamba kuna majibizano pale, outrightly naisema wazi wazi hainifurahishi. Mamlaka hii ni mamlaka ambayo tunaitii, ni mamlaka ambayo tunaiheshimu, ni mamlaka ambayo inatoka kwa Mungu, na ni mamlaka ambayo sisi wote lazima tuiheshimu. Kwa hiyo kwanza kuleta kitu pale ambacho kina nani wanasema kinakuwa derogative, kinafika mahali unaanza kuweka mtu mwingine anayepokea atapokea kwa mapokezi tofauti. Si vizuri kufanya hivyo. Nafasi tumwachie rais nafasi yake. Kama ni makamu wa rais tumwachie nafasi yake, na kama ni waziri mkuu tumwachie nafasi yake. Kuleta sasa utani ambao unaingiza na viongozi ambao tunawaheshimu kiasi hicho, mimi kama unaniuliza swali hilo nitasema kwamba sio sahihi. Sio sahihi, na nichukue nafasi kwa kweli kusema kabisa kwamba mimi napingana kabisa na mwandishi wa habari yoyote yule anaita. Na hivi vitu mimi nakaa Tabora huko, unajua. Mimi siko kwenye Instagram, ma WhatsApp na nini siko. Nadhani ni hizi habari zinachukuliwa na nini na nini. Lakini kuna haja gani kuchukua hotuba ya mheshimiwa alafu unaichanganya na hotuba ya kwangu alafu unaiweka hapa, inakuwa kama najibizana na mheshimiwa kwa tukio ambalo huelewi kabisa. Nimewahi kusikia na mimi huwa sina hizo WhatsApp, naziona wanaonyesha watoto wangu, mke wangu anaonyesha, naziona hazinifurahishi. Kwa mimi ningependa kutoa rai kabisa, na waomba kabisa, na waomba na waomba na waomba waandishi wa habari. Mamlaka ya Mheshimiwa Rais na mamlaka inayoheshimiwa na dunia, na Mungu anaiheshimu mamlaka ile. Tumeambiwa tutii mamlaka zote kwa sababu mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Sasa mimi kusema nitashabikia kitu cha namna hiyo ni is wrong, ni sio sahihi. Mimi rais ndiye anayeniteua, ndiye anayenipa nafasi. Mimi kwa viwango vyovyote vile lazima nionyeshe unyenyekevu mkubwa mbele yake na utiifu mkubwa na kutii maelekezo anayonipatia.
Mkuu, kuna wimbo ambao sasa hivi una trendi na wimbo huo unaonyesha kwamba umeshirikiana na DJ moja hapa Tanzania. Wimbo huo umehusisha baadhi ya maneno ambayo unatumia. Pengine unauzungumziaje wimbo huo?
Sasa mimi labda nieleze kitu kimoja. Kwanza, maudhui ya huo wimbo sijayapata, sijajua unaimbaje. Natakiwa niketi niusikilize ule wimbo, nisikie unasema, nitapima, nitasikiliza, nitajua huo wimbo umekaa kaaje na nini. Kwa sababu sijaelewa vizuri kwamba wimbo wenyewe ukoje na nini. Kwa hiyo nafikiri mngenipa muda nikiusikiliza, nikiujua na nini, nikijua unasema nini, yani nitaelewa kama nifanye nini. Kwangu mimi hapa ninachozungumza, reaction yangu na namna ninavyofanya mambo haya unaifahamu, hata wewe mwenyewe unaifahamu. Ni mimi nakwenda kwenye tukio, nafanya kile kinachotokea katika tukio hilo. Ukiniambia hebu rudia kama ulivyofanya kule Igunga, mimi siwezi, kwa sababu tunasubiri sasa tukio linalofanana na hilo. Mimi ukiniambia hebu rudia tukio linalofanana kama siku ile ulipokwenda kwenye kanisa la Pentecoste pale, au ulipokwenda kwa Adventist wale, na ulipo react pale, pale ulikuwa unajibu hali fulani ambayo imejitokeza pale. Kwa hiyo utajibu kufuatana na ukiangalia macho yangu, ukiangalia midomo yangu utaelewa. Unaposema tu kwamba hapa kuna jambo hili, jambo hili limetokea, na unalifananisha na jambo hili, unaonyesha na mifano unayotoa ni ile mifano inasukuma lile jambo. Sio ni tatizo lolote katika hilo. Na kama nikiona kama linaleta tatizo basi na kila wakati najaribu kupata hisia za wananchi, lakini siishii hapo tu. Najua kwamba na shehe ananisikiliza, najua na paroko ananisikiliza.
Mkuu, labda tufahamu sasa kwamba sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinatokea vinakuhusu wewe, na moja ya vitu vingi ambavyo vinatokea sasa hivi ni kwamba unaonekana kauli zako zinawafurahisha watu na wengine wanachukua kama ni sehemu ya vichekesho, wanaburudika sana. Wengine wanazungumza ni kama sehemu ya kiki. Unalizungumziaje kuhusiana na hilo?
Sasa ni kweli kwamba kuna watu wengine wanasikiliza huko, kama wanafurahi kwa yale ambapo wanaona ni positive na kwenye mioyo yao yanafurahisha, no problem, mimi sina tatizo. Kwa maana sidhani kama nasikika tu hapa, nafikiri na maeneo ya jirani wanasikia, na vyombo vya habari vinapeleka ama mnapeleka mpaka Ulaya na nini. Ninachosema tu ni kwamba mwisho wa siku mimi ninachokiona kwangu mimi, utukufu wote na wema wote nitamrudishia Mungu. Na kikubwa kwangu mimi ni wananchi wa mkoa wa Tabora. Sitafuti kicks wala nini hapa.